Ni wake Mungu. Wapendeza sana ni wake Mungu. Milango ya mjini ni dhahabu tu. Mungu ndiye jua anaangaza. Mungu ndiye jua anaangaza. Ugonjwa haupo, kufa hakuna, wenyeji wa humo ni wa kweli tu. Wenyeji wa humo ni wa kweli tu. Waimba usiku hata na mchana, wakisifu Bwana Mungu wetu. Wakisifu Bwana Mungu wetu. Tuombe. Mungu wetu, wewe ambaye maisha yetu yako mikononi mwako, Mtume Paulo anasema tunapoishi.
Yangu nilitumbukizwa humu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku akatoka kajanjaa akiwa salama. Mfalme akampa mali zote, akasema hiyo ilikuwa kwa hila au kwa nini? Wewe umekuwa mshindi, chukua hizi mali kafanye mambo yako ya utajirisha. Ninataka kusema kuna watu wametufanyia hila sehemu mbalimbali, wakifikiri kwamba kwa kufanya hivyo, kwa kutusukuma kwenye mamba, tutaliwa na mamba, lakini bado Yesu anatupitisha, anatutoa, anatupitisha, anatutoa, na tunazidi kupata mafanikio tofauti na kule tulipokuwa. Unaweza ukakuta kuna mtu alikufanyia hila, ukahama na kituo chako cha kazi, ukaenda kituo kingine cha kazi, akafikiri amekuua. Kumbe kule ulikoenda ndio Mungu ameachilia baraka zako nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wametutendea mabaya, adui zetu walitutendea, ambao wametutendea mabaya, watatuona tukistawi, watatuona tukistawi, watatuona tukistawi katika jina la Yesu. Amen.